Katika enzi za vita baridi, Marekani ilikuwa ikitafuta kila mbinu inayowezekana kujihami dhidi ya adui wa kikomunisti. Hofu ya kudhibiti akili na teknolojia za kisasa za ujasusi kutoka Umoja wa Kisovieti zilichochea wa Marekani kupanua mipango yao ya siri, ikiwemo Operation Midnight Climax, moja ya operesheni hatari zaidi za CIA iliyohusisha matumizi ya dawa za kulevya kwa raia kwa lengo la kudhibiti akili zao. Mwaka 1950, CIA ilianza mpango mkubwa ulioitwa MK Ultra kwa lengo la kutafuta mbinu za kudhibiti akili. Kupitia programu hii, maafisa wa CIA walitafuta njia ya jinsi dawa mbalimbali hasa LSD na dawa zingine za kulevya zinavyoweza kubadili akili ya binadamu na kuunda mazingira ya kuongozwa au kudhibitiwa kimawazo na kitabia. Operation Midnight Climax ilikuwa mojawapo ya sehemu ya MK Ultra iliyohusisha majaribio ya dawa za kulevya kwenye mazingira halisi, hasa katika miji ya San Francisco na New York. Wakati huu dawa aina ya LSD ilikuwa bado haijachunguzwa sana na haikujulikana sana kuhusu madhara yake. Hivyo CIA iliona ni fursa ya kuchunguza jinsi dawa hii inavyoweza kutumika kwa faida za kijasusi. Walianza mpango huu kwa kuwalenga raia wasiokuwa na hatia, wakijaribu kuchunguza athari za LSD kwenye maamuzi, kumbukumbu na uwezo wa kutambua hali halisi. Basi CIA ilianzisha vyumba vya siri vilivyokuwa na vioo vya kutazama pande mbili katika maeneo ya siri ndani ya majengo ya miji hiyo. Katika vyumba hivi wateja walikuwa wakilaghaiwa kuingia na wanawake walikuwa wakifanya kazi kwa maelekezo ya CIA. Mara tu wakiwa ndani, wateja hawa walipatiwa vinywaji vyenye LSD bila wao kujua, huku maafisa wa CIA walikuwa wakiwatazama kutoka nyuma ya vioo vya siri, wakiwachunguza tabia na mabadiliko ya akili ya wateja hao walikuwa wameathiriwa na dawa hiyo. Lengo lilikuwa kuona jinsi watu walivyokuwa wakichanganyikiwa au kuathirika baada ya kutumia dawa hizi. Mara nyingi walikuwa wakishuhudia mabadiliko ya akili, madoido yasiyotarajiwa na hata hofu kubwa kwa wale walikuwa wakijaribu kudhibiti akili zao zilizoathiriwa na dawa hizo. Operesheni hii iliwapa maafisa wa CIA mwangaza kuhusu jinsi akili inavyoweza kushawishika kwa urahisi na jinsi ya kutumia dawa za kulevya kwa mbinu za kudhibiti akili. Operation Midnight Climax iliibua maswali mengi ya kimaadili. Watu waliotumika walikuwa raia wa kawaida ambao hawakuwa na wazo kwamba wanahusishwa katika majaribio ya kijasusi. Wengine walipata athari kubwa za muda mrefu za kisaikolojia kutokana na LSD, dawa ambayo walikuwa hawajajaribu awali. Madhara ya kiakili na kimwili yalionekana kwa baadhi ya washiriki, ambapo baadhi yao walipata matatizo ya kudumu kama vile hofu na wasiwasi, wazimu na kukosa uwezo wa kufikiri vyema. Kimsingi operesheni hii ilienda kinyume na misingi ya maadili na haki za binadamu, kwa kuwa ilikuwa ikifanyika bila idhini ya washiriki na ilihusisha uingiliaji wa moja kwa moja katika akili za watu. Hili liliongeza wasiwasi kuhusu jinsi mashirika ya kijasusi yalivyokuwa yakifanya kazi zake kwa misingi ya hofu badala ya haki. Operation Midnight Climax ilibaki kuwa siri kubwa kwa miaka mingi hadi pale taarifa za mkakati huo wa MK Ultra zilipofichuliwa hadharani katika miaka 1970. Katika vikao vya bunge la Marekani Congress na vikao vya uchunguzi kama kamati ya Church, ilifichuliwa jinsi CIA ilivyofanya majaribio hatari na yasiyo ya kimaadili dhidi ya raia wake. Ripoti hizi zilitoa mwanga kuhusu mikakati ya siri na namna ambavyo serikali inaweza kwenda kinyume na haki za watu kwa kisingizio cha usalama wa taifa.
Kufuatia kufichuliwa huku kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kisheria kuhusu maadili na uwajibikaji wa vyombo vya ujasusi hasa CIA. Sheria kali zilianzishwa kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya na kudhibiti mipaka ya serikali katika kufanya majaribio kwa raia wake. Uhalisia wa Operation Midnight Climax uliwafanya watu wengi kutambua hatari zinazoweza kutokana na nguvu isiyodhibitiwa na vyombo vya kijasusi. Operesheni hii ni moja ya mifano ya historia inayoonyesha jinsi tamaa ya maarifa na nguvu inaweza kuingilia haki za binadamu kwa kiwango kikubwa. Operesheni hii imetumika kama fundisho kwa serikali na mashirika ya ujasusi kote duniani kwamba nguvu za serikali zinapaswa kuwa na mipaka na uwajibikaji. Hadi leo Operation Midnight Climax na MK Ultra vinabaki kuwa alama za onyo kuhusu jinsi mashirika ya ujasusi yanavyoweza kuvuka mipaka ya maadili na kuingilia maisha ya watu kwa njia ya siri. Kwa ujumla, operation hii inabaki kama kisa kinachosisimua na cha kuhuzunisha zaidi katika historia ya ujasusi wa Marekani, kikiwa na mafunzo muhimu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Mimi naitwa Ananias Edgar.